Kwa majina naitwa Hilda Mwajombe, ni mama na pia ni muhitimu katika elimu ya bachelor kwenye fani ya Business Administration. Baada ya kumaliza masomo yangu, kutokana na changamoto za hapa na pale, nilifanikiwa kufanya baadhi ya biashara, lakini hazikutosha kunifanya nifikie malengo yangu. Kwa kushirikiana na mwenzangu Paulina, tuliamua kutafuta shughuli ambayo itatufanya tuwe bize na kuweza kutuingizia kipato. Ndipo tulipoamua kwenda chuo cha VETA kujiunga na elimu ya short course, tukaweza kufanya fani ya welding, yani uchomeleaji, uundaji wa vyuma. Short course ilikuwa ni ya miezi 6, na ndani ya hiyo miezi 6 tulifanikiwa kupata ujuzi wa kutosha kabisa. Tulivyotoka hapo, tulienda kufungua ofisi yetu wenyewe ambapo tuliweza kufanikiwa kujiajiri na kutoa ajira kwa baadhi ya vijana. Kwa hiyo kwa 90% VETA ilitusaidia kutimiza malengo yetu, kwa maana tuliweza kukidhi haja zetu na pamoja na kutoa ajira kwa wengine. Tuko hapa katika maonyesho haya kwa namna ya kushawishi watu wengine, sana sana vijana ambao wamekata tamaa na ambao hata hawajakata tamaa, kwamba wakati bado upo, haijalishi elimu, uwe umesoma hadi chuo kikuu, uwe hujasoma hadi chuo kikuu, unayo fursa ya kujiunga na chuo cha VETA ukapata ujuzi wowote ule ambao unaona unaumudu na ukaweza kujiajiri, hata kuipunguzia adha serikali kwa kutoa ajira kwa watu wengine. Kwa hiyo tunashawishi pia na wanawake wengine waweze kujiunga na vyuo vya VETA, waweze kupata ujuzi, waweze kujiajiri ili tuweze kupunguza level ya umaskini katika jamii zetu na katika familia zetu. Katika maonyesho haya tumewaletea baadhi ya bidhaa kutoka ofisini kwetu, ikiwemo kitanda hiki hapa kama unavyokiona. Hiki ni kitanda cha triple decker ambapo kina vitanda 1, 2 na 3. Hapa kama unavyoona, hiki ni kitanda cha 2.5 kwa 6, na hiki pia ni 2.5 kwa 6, na hiki pia ni kitanda cha 4 kwa 6. Kwa hiyo kuna hiki juu kuna uwezo wa kulala hata watoto wawili, na hapa chini mtoto mmoja mmoja. Kwa hiyo kuna uwezo wa kulaza hata watoto wanne au hata watu wazima, sio watoto peke yake. Pia tuliona tuwaletee hili jiko hapa ambalo linatumia mkaa mchache, uwe mkaa wa kawaida au mkaa mbadala. Tunasapoti sana, tunapendekeza uwe mkaa mbadala, maana serikali imepiga vita kwa matumizi ya mkaa ambao unatumia nini, miti, ili tusikate ovyo miti. Kwa hiyo hili jiko linakidhi vigezo vyote, ni jiko la kuchomea nyama, ni portable, ni rafiki wa mazingira, kwa maana ya jivu lake linatua hapa na kumwagwa, linabebeka popote pale mteja anapotaka kwenda, awe shambani, awe picnic, awe nyumbani, nje, sebeni, ana uwezo wa kuchoma kitu chochote, na si nyama tu, hata samaki una uwezo wa kuchoma, hata viazi na kitu chochote kile. Kwa hiyo tukaona tuje na huu ubunifu. Sisi tunapatikana jijini Dodoma, eneo la Kisasa pale karibu na Sheri, tuko pale na ofisi yetu inaitwa Pahiro Enterprises. Karibuni sana sana sana. Tunapatikana kwa namba 0717 49 49 16.